Kufuatia mvua zilizokuwa zinaendelea kunyesha, zilizonyesha na zinaendelea kunyesha, hatujajua mpaka lini zitaisha, lakini barabara nyingi kwa ujumla zimeharibika na tulikuwa tumeshaanza kutengeneza kuzibaziba, na sasa hivi tunaendelea na uzibaji kwa kifusi na lami. Tuko darajani hapa. Barabara zetu kama nilivyosema ni za zamani. Barabara darajani ni ya zamani na imechoka kusema kweli. Kwa hiyo hatuwezi kuiacha kwa sababu serikali imo katika utaratibu wa kuijenga upya, lakini gharama kubwa sana tunatumia kwa ajili ya kufanya repair. Hatuna jinsi. Hivi sasa tunafanya kazi ya usiku na mchana. Tuna kikosi cha usiku na kikosi cha mchana ili kuhakikisha kwanza ndani ya wiki mbili angalau mashimo yameshapungua ili wananchi wapate kupita vizuri. Na tumeanza maeneo ya nyumba mbili hapo BOT na bado tunaendelea, na sasa hivi tuko hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali hii inalitambua kwamba barabara zetu hasa hii ambayo ni sura ya nchi sawa na ile ya uwanja wa ndege, si muda mrefu itafanyia ujenzi, kwa sababu kwa kweli si vizuri ukifika hapa Zanzibar, unaposifika Zanzibar na ukiona barabara ilivyo hii katikati ya mji na haipendezi. Lakini serikali ishajipanga na ujenzi wake utaanza karibuni. Kwa wananchi wastahimili kutokana na hali iliyopo. Lakini kwa upande mwingine wanaona mashine hiyo tunayotumia, hii mashine sio kazi ya kushindilia lami, hii inashindilia kifusi, lakini kutokana na matatizo hatuna, imebidi sasa tufanyie hivi. Kwa hiyo serikali tutaiomba, tumeshaiomba pia iangalie vifaa kama hivi vya kushindilia ambao ni vya lami. Sio kila shindilio linatumika kwa kushindilia kila lami na shindilio lake. Mtaalamu kama atapita mtaalamu wa barabara akituona hivyo atashangaa, kwa sababu hii bora sio kazi yake. Lakini serikali bila shaka tumeshatoa kilio chetu, itafanyia itatuangalia kwa jicho la huruma. Tunapata shida sana, kwa uwezo ukashindilia kwa kwanza chumba ni kizito hicho kinaharibu barabara.